Waandishi wa habari, no research, no right to speak. Mimi hakuna vijana top 5 nisiowafuatilia. Umezungumza kuhusu Serengeti, moja kati ya kiwanda kampuni inayozalisha bia pendwa na ni nzuri, ni kiwango cha juu kama Serengeti. Uongo kweli?
Hakuna.
Mmoja kati ya taasisi au kampuni inayozalisha kinywaji watu wanakunywa na wanaenjoy, kinashuka taratibu across Africa kama Serengeti. Hakuna mtu anaweza kushindana na Serengeti. Hilo la kwanza nikuhakikishie. Ila Serengeti wamepata mkosi. Mimi hapa nina laptop na moja kati ya watu ambao nilikuwa nafuatilia tangazo la Serengeti, namna huyu Mwambino alivyolifanya na alivyoharibu brandi kubwa ya Serengeti, ambao mimi roho imeniuma. Kwa nini brandi kubwa ya Serengeti inakwenda kuharibiwa na mtu wa hovyo? Waandishi wa habari, nataka muwe mashahidi. Liangalieni hili tangazo. Nataka mliangalie hili tangazo.
Hapa kwetu, creativity starts with a spark.
Ngoja ndio mjue kwa mimi mtu namfuatilia. Alafu mniambie kaika ubunifu kaenda karibu kazi yako.
Starts with a spark.
Angalia dress code alovaa. Tazama dress code alovaa kwanza. Ngoja nianze mwanzo. Angalia. Serengeti na rangi gani? Kijani. Angalia nguo alovaa.
Amevaa gold.
Gold. Kwa msanii mwenye akili huwezi kuvaa gold. Angalia nguo alovaa nyingine. Angalieni.
Light your vibes, bro.
Rangi gani?
Red.
Mtasema huyu msanii ana akili. Anajua, Mwambino anajua anachokifanya.
Light your dream.
Kampuni mama, angalieni. Angalia hadi mwisho.
Lakini alivaa miwani yule nguo ya kijani.
Nisikilize, tunaangalia kwenye tangazo, watu tunaangalia tangazo ndio linakwenda viral. Unakwenda kufanya tangazo, unaenda kuvaa dash dash kama mwanamke. Nguo za harusi unavaa kwenye tangazo bora la Serengeti. Unaweza kuvaa nguo za harusi, nakshi nakshi.
National
Unakwenda kuvaa red. Unakwenda kuvaa nguo yenye nakshi nakshi stone. Kweli, mbona wenzio wameweka nakshi nakshi za rangi ya Serengeti. Ona, wanaenda kuvaa njano, ona nguo wanavaa. Jamani, ndugu zangu, hili tangazo limetendewa haki kweli? Hili tangazo limetendewa haki? Waandishi, acheni kupepesa macho, limetendewa haki? Mimi niwaombe Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Huwezi kuruhusu mtu akaharibu brandi ambayo mmeitengeneza takriban miaka kadhaa mikubwa, na watu wananufaika kupitia taasisi hii. Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Hasa msimu huu tunaenda kwenye Christmas na mwaka mpya. Nani asiyejua bia bora?
the best.
Bia imekidhi vigezo na masharti, ukiitia ukinywa baridi inashuka, ukinywa ya moto inashuka. Lakini angalia Mwambino alichokifanya huko. Ni utoto wa hali ya juu.
Hapa kwetu, creativity starts with a spark.
Haya, amesema hapa kwetu creativity start with. Hapa angalia.
This is creativity.
Angalia, in this creativity unaweza kuvaa nguo za dot dot za harusi. Zumuni hapo waandishi.
Sonya mwezi tu.
Hapana Unyamwezi, nisikilize.
Nyamwezi.
Uweze kwenda kutangaza Voda ukavaa nguo ya rangi ya njano na blue, dark blue.
Na bro hawezi kuelewa.
Watakuelewa? Jamani, nawauliza mtaeleweka? Uweze kwenda kutangaza Tigo ukavaa nguo nyekundu, watakuelewa?
Hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Kabisa.
Lakini angalia, wewe unaendaje kuvaa hizi nguo? Hizi ni nguo, hebu jamani waandishi, hizi ni nguo za vidotidoti, nguo za nini? Sio harusi. Utasema ubunifu? Wewe hakuna Serengeti ya hivyo. Hakuna ujinga mpumbavu kama huo. Chupa yao yote inaonyesha. Chupa yao yote inaonyesha. Haya, angalia. Zote. Ona. Jamani. Haya, unaenda kuvaa nguo nyekundu. Unaenda kuvaa nyekundu. Tunajua shabiki wa Simba, lakini ndio ukavaa nguo nyekundu.
Ah.
Ukavaa nguo nyekundu kweli?
Mwambino ni shabiki wa Simba.
Washi basi kule sikafuata jaa hela tu. Yaani no creativity, ona. Angalia. Sasa angalia wale extra walokuja, nguo walizovaa zina nakshi nakshi za rangi ya brand. Ngoja uone.
Light your rhythm.
Angalia hata pronunciation mbovu. Ni wakati nimuombe dada Esther kutoka Serengeti. Huu ni muda wa kutupa nafasi sisi. Brandi kubwa ambazo muona wenzake na nakshi nakshi, muona? Wana nakshi nakshi, muona? Angalia yeye. Wenzake na nakshi nakshi.
Mwijaku, kwa nini usipongeze harakati ambazo anazifanya na hii endorsement, una focus kwenye mavazi tu na wakati kampuni imemwamini?
Nipongeze nini kachukua? Hakuna cha harakati. Yes, tunaposema kampuni, ndio maana naiambia kampuni. Ni wakati sahihi Serengeti kuwaona watu kama mimi, brand kama ya kwangu, waone mtu kama Harmonize, wamuone mtu kama King Kiba.
Waje kwetu tutangazie bidhaa zao ziwe kubwa zaidi, kwa sababu huyu anachofanya hapa kulipua tu. Kala hela za watu, kaenda kulipa mishahara, analipua kazi.
Amewazidi ushawishi.
Ushawishi gani kafanya? Ushawishi gani? Na amelobi. Kwani hatujui dola, hatujui kitu kilichofanyika. Wewe hujui kilichofanyika, mtafute Beka Mipango. Wamelobi. Usitake tuweke vitu wazi hapa, watu wote wana sheria, wamelobi. Tafute mtu anaitwa Beka Mipango, wamelobi. Hii kazi hawajapata hivyo, wamelobi. Vigezo na masharti, kazi ilikuwa inaanguka kwa Harmonize. Wakaenda kutia fitna katikati. Country manager akabadilisha mawazo. Mimi nimwambie Serengeti, ubora wa bia yenu, ubora wa product zenu kwa ujumla, mimi ni shahidi, nimezunguka nchi duniani. Hakuna kinywaji ukishusha kikiwa cha baridi kinashuka kwa guda guda, ambao inakupa nakshi nakshi ya koo kama Serengeti. Iwe ya baridi iwe ya moto, inashuka kwa mapana nakshi nakshi. Lakini leo nimeambiwa 98% baada ya kutoka ile tangazo walikuwa na 100% na zaidi kwenye turnover ya mauzo. Lilipotoka ile tangazo mauzo yameshuka.